Sio mazuri, naweka tu 30,000. Kuna siku yanakuwa sio mazuri tena, naweka tu 20,000, na kuna siku yananiharibikia kabisa, lakini naweka ngapi? Shilingi 10,000 kama unavyoona. Kwa hiyo kuna siku naweka laki, kuna siku naweka 20, kuna siku naweka 30, kuna siku nakuja naweka shilingi 10,000 kama ninavyojaliwa kupata. Cha msingi ninakuwa mwaminifu, ninapopata ninahakikisha ya kwamba ninaweka akiba. Na kama mnavyoona nilianza na laki, lakini hapa imekuja nini? Imekuja 170,000. Kidogo kidogo. Ndio maana nasema uwekaji wa akiba, ukitaka kufanikiwa usidharau fedha ndogo ndogo. Hizi fedha ndogo ndogo, shilingi 5,000, 2,000, 10,000, 20 unaidharau. Kumbe ungeweza kuitunza ikakupatia interest, lakini ikaenda ikiaccumulate. Kwa hiyo ni kama unakuwa unajiwekea fedha zako kwa ajili ya kama tunasema faida ya akiba ni nyingi, wakati wa dharura, mtaji wa biashara, baadaye uje uweze kuwekeza, ufanye maendeleo. Sababu ni nyingi sana za kuweka akiba, na kamwe hakuna.